Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Sheikh Jamali Juma Kuingwa, mjumbe baraza la mashekhe wilaya ya Manyoni, lakini pia niliwahi kukimbiza mwenge wa uhuru kitaifa kumwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. Jakaya Mrisho Kikwete mwaka 2007. Kimakazi naishi Manyoni, naishi Morogoro, naishi Dar es Salaam pia. Na kazi kubwa tunaifanya ni kazi ya dini kama mnavyojionea leo. Mmekuja kutembelea katika wilaya ya Chemba, kazi ambayo tumeifanya kwa mikono yetu, na kubwa ni shughuli ya kuhamasisha maendeleo na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na kipato katika uchumi na kufanya ibada katika nyumba za Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ukiwa sio mbabaishaji.
Naam, tumeona msikiti huu mpaka ukamilika, umependeza kweli kweli. Labda tuambie wahusika hasa wakubwa ambao wamefanikisha jambo hili.
Wahusika ni familia. Nilipita katika hii ardhi ya Chemba mwaka 2021 mwezi Januari, familia ya Mzee Shaban Suka wakawa wametoa kiwanja hiki kunikabidhi itafute watu wa kujenga. Nilivyoweka katika familia akatokea mtu mmoja ambaye anaitwa Faruk Salum Rashid Al-Adawi, yeye kwa sasa anaishi Omani, akasema mimi ninajenga msikiti huu kama sadaka yangu. Kwa hiyo amejenga msikiti huu kama sadaka yake yeye pamoja na familia na sisi ambao tumeungana naye katika kufanya kazi kwa bidii na kuhakikisha tunafanikisha jambo hili, Masjid Tauba.
Mpaka kukamilika kwa ujenzi huu, unaweza kutuambia gharama gani imehusika?
Msikiti huu nguvu kubwa kwanza imetumika familia ya Mzee Shaban Suka, na wao walihusika katika kazi kubwa ya kujitolea nguvu zao na kuja kushirikiana pamoja nasi. Gharama iliyotumika ni gharama ndogo sana, na kubwa ni sadaka yetu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatumaanishi kusema ndio kupata malipo yale kwa Allah. Tumempa Allah na Allah hastahiki kuhesabiwa. Yeye ndo anajua kuhesabu katika vyote ambavyo tumevifanya katika hili.
Unatoa wito kwa wadau ambao wanakutazama sasa hivi na wao waweze kuguswa na jambo hili. Wito gani unaotoa?
Wananchi wanahitaji sana nyumba nzuri za ibada. Wale ambao wamejaliwa kipato na wale ambao wamejaliwa nguvu kazi washiriki kuungana nasi kipindi ambacho tutahitaji nguvu kazi zao, na pale ambako tunahitaji watu ambao wana uwezo kutoa fedha zao watoe fedha, wajenge misikiti mizuri ili waweze watu kuja na kuabudu pasi kuwa na shaka. Kutoa kwao ndio kupata kwao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka katika swala zima la sadaka kama ni amri kwa yule ambaye anaamrisha watu watoe sadaka. Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 4 aya 114, anasema la khaira fi kathiri min najwahum illa man amara bi sadaqa, hamtokuwa na khairi yoyote isipokuwa apatikane mmoja wenu ili amrishe kutoa sadaka. Kwa hiyo tuamrishane kutoa sadaka. Sadaka inauma mnapotoa, sababu fedha ni nyingi, unaweza kuzitoa ukaona kwamba hizi inaweza zikabakia zikakusaidia, lakini haziwezi kukusaidia. Toa kwa ajili ya watu ambao wanahitaji kuwapatia huduma safi. Kwa mfano hapa leo tumechimba, tumepata maji safi, watanufaika watu wengi. Kuna mwenyekiti wa serikali ya kijiji anasema eneo hili lote wana shida ya maji kwa mifugo, wana shida ya maji kwa wananchi. Kwa hivyo tumetoa kisima hiki kama ni sehemu ya kuwasaidia wao katika huduma za maji, na ambako watakuwa wanachangia wao wenyewe kwa ajili ya huduma hizi waweze kuendesha msikiti huu na kupata huduma safi na salama. Tunamtakia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kila la kheri. Watanzania wajitokeze kuhesabiwa. Moja katika hili limeweza kutokeza leo, mwenyekiti wa serikali wa Chama cha Mapinduzi ameweza kuzungumza kwamba tarehe 23 Agosti ni siku ya kuhesabiwa, ni siku ya sensa. Watu wajitokeze kwenda kuhesabiwa, wamuunge mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ni haki ya kuhesabiwa na ni haki ya kujulikana unaishi wapi, unakaa wapi, ili uweze kupata huduma safi na salama. Tunawatakia amani na baraka tele, watu waje kwa ajili ya kuabudu. Mwenyezi Mungu anawapenda wanaotubia na wanaofanya mema. Karibuni sana, asanteni sana.
Kwa jina naitwa Zuhura Idi, mimi ni mkazi wa Chemba. Kutokana na mradi huu waliotuletea kutujengea msikiti, kwa kweli watu wa Chemba tumefurahi sana na tunawashukuru sana waliojenga msikiti hii na kutuletea walimu ili tuweze kupata elimu ya dini ili tuweze kujifunza. Asanteni.
Kabla mjapata msikiti huu mlikuwa mnaswali wapi?
Kuna msikiti upo kule tulikuwa tunaswali, kuna msikiti mwingine huko kule kijiweni ndio tulikuwa tunaswalia.
Asante.
Asante na mimi nashukuru.